Jedwali letu linaonyesha sadaka za Ijumaa tumekusanya 1,107,200. Matumizi ya umeme ni 271,000, maji 1,125,000. 20 kuanzia Januari 22 Desemba 22, kiasi kilichobaki benki ni 111,200 ambazo ndio tumeanza nazo 2023, ambayo matumizi yake tutasoma Mwenyezi Mungu akituweka hai Ramadhani ya 2024.
Kwa jina naitwa Suleiman Yahaya, ni muumini wa Masjidi ISTIQAAMA Sikonge. Leo tulikuwa na shughuli ya kusomewa mapato na matumizi ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimefurahishwa na hicho kitu kwa sababu ni jambo zuri, tumeweza kuweka kitu wazi. Tumesomewa mapato na matumizi ya mwaka 22, mapato na matumizi, na pia tulikuwa na shauri misikiti mingine iendeleze utaratibu huu tulionao sisi.
Kweli ni jambo zuri, lakini kidogo lazima wafanye economy bwana, ili kusudi tupate akiba ya kuweza kutumia na mambo mengine. Ndio hayo mawazo yangu.
Maoni sasa kwa viongozi wa madhehebu mengine, maoni yako unawaambiaje?
Kwamba na wao wawe na msimamo wa kuendeleza dini, umenielewa bwana, na kuangalia matumizi, wasio na tamaa ya mioyo ya kwamba wao wapate kula. Waangalie kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya dini, kuiendeleza dini, ili Mwenyezi Mungu atujalie kupata baraka zaidi.
Kwa jina naitwa Saidi Abdallah Suleiman Shafi, katibu wa msikiti. Ndugu zangu, utaratibu unaofanywa na msikiti ya ISTIQAAMA wa kusoma mapato na matumizi, tumejipanga kuwafahamisha waumini waelewe wanachochangia na jinsi kinavyotumika. Wito wangu kwa misikiti jirani, misikiti yote kwa ujumla, tuige mfumo huu kuwapa imani waumini wawe na imani wa kutoa sadaka zao.
Mimi naitwa Hamad bin Suleiman bin Rashid Al-Mahruki, natoka ofisi ya Shekhe wa mkoa wa ISTIQAAMA. Nimesali misikiti mingi ndani na nje ya nchi, sijawahi kuona utaratibu mzuri kama huu. Utaratibu mzuri wa kila tarehe maalum wao wanapangiwa, wao viongozi wanapanga kuwasomea mapato na matumizi ya sadaka zile wanazozikusanya. Hii haikuwa lazima, lakini kutokana na ikhlasi yao na kutokana na wao kuwa karibu na waumini wao wameamua kufanya hivyo. Hivyo basi kidogo inamfanya, sio kidogo, kwa sehemu kubwa inamfanya hata yule mchangiaji anajua kwamba mimi ninachanga zinakwenda zilikolengwa. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa msikiti huu Ahli al-Quran, na waomba waendelee na mtindo huu kwa sababu unawapa imani wa waumini wao. Na cha pili, misikiti mingine yoyote itakayoweza kufanya hivyo, ningewashauri wafanye hivyo ili nini? Kujenga imani, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama kukatishwa tamaa mtu. Mtu anafika mahali anasema mimi nalipa sioni, nalipa sijui, nalipa sifanyi nini. Lakini vitu vya namna hii vitawafanya watu wawe na imani na wafanye hivyo. Hivyo wito wangu kwa yeyote, msikiti wowote utakaoweza kufanya hivi itakuwa ni vizuri. Na wito wangu kwa hawa viongozi wa hapa waendelee kufanya mtindo huu.